Na mtazamaji, bila shaka mzima buheri wa afya, tukushukuru wewe kwa kuendelea kuitazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo imekuwa ikikuletea vipindi kadha wa kadha katika runinga yako. Wakati wa sasa ni wakati wa kipindi cha Books and Beyond, kipindi ambacho kinakusogezea wewe karibu waandishi mbalimbali wa vitabu, lakini muda mwingine tunapata bahati ya kualika watu ambao wanaandika mashairi, wanaoghani mashairi na vitu kama hivyo. Kubwa zaidi tuweze kukuletea wewe mtazamaji ule utamaduni wa kupenda kujisomea vitabu mbalimbali. Shirika la kimataifa ambalo linashughulikia masuala mazima yanayohusu elimu pamoja na utamaduni limesema kwamba Waisraeli wenyewe wanasoma vitabu 61 kwa mwaka, lakini Wajapani wanasoma vitabu 40, Wamarekani wao wanasoma vitabu 21. Hii yote wanaonyesha kwamba nchi za wenzetu huko wameendelea kidogo katika swala zima la kusoma vitabu, na ndio maana sisi Mlimani TV tukaona ipo haja ya kukuletea kipindi hiki ili na wewe uweze kupata utamaduni huo. Karibu. Siku hii ya leo tumepata bahati ya paa ya kuwa na mgeni. Huyu ni Jesse Mashimi. Tunakwenda kuzungumza naye katika mada inayohusu mchango wa vitabu katika uongozi na utawala bora. Kubwa zaidi ndio ambalo tunakwenda kulizungumzia hilo, na hii inatokana zaidi na kitabu chake ambacho ameandika kinachoitwa The Africa's Principles of Leadership, Democracy and Good Governance. Mwenyewe akisema kwamba ni zile kanuni nzima zinazohusu uongozi, utawala bora, lakini pia bila kusahau demokrasia. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Sisi tunafurahi kuwa na wewe kwa sababu leo umetuletea zawadi ya kitabu ambacho kinazungumzia masuala mazima ya uongozi, demokrasia pamoja na utawala bora kama ambavyo kichwa cha kitabu kinavyosema, ila hasa ukizungumzia kuhusu Wasukuma, Wanyamwezi, makabila yanayotoka Tanzania ya Afrika ya Mashariki.
Asante sana.
Haya, mtazamaji angependa kufahamu hasa tumeweza kuona vitabu vingi sana.
Asante.
Watanzania wengine wanapenda sana kusoma vitabu vinavyohusu, unajua, historia zile za kutisha, mazimwi, majini kama hivyo, lakini wewe umekuja tofauti kidogo. Nini hasa ilikuwa siri yako mpaka ukaamua nije kidogo na mambo ya uongozi, demokrasia na utawala bora?
Niliona niandike kwanza, hiki kitabu ni cha tatu.
Ndio.
Nimeshawahi kuandika vitabu viwili kwa Kiswahili. Kimoja kinaitwa Uongozi na Utawala Bora na Maendeleo ya Afrika, ambacho kilichapishwa na Chuo cha Utumishi wa Umma, na kingine Jifunze Uongozi, Uongozi ni Taaluma. Na hiki kingine sasa ambacho ni cha hivi karibuni ni Africa's Principles of Leadership, Democracy, Good Governance, ni cha Kiingereza.
Ndio.
Basis nikichukulia kanuni walizokuwa natumia wa viongozi wa Wanyamwezi na Wasukuma machifu, jinsi ya kuongoza. Nimeliangalia tatizo la uongozi na naliona ni tatizo kubwa sana Afrika. Yaani ndio tatizo nafikiri katika mabara yote mengine yanaendelea, huko Far East wanaendelea, lakini tatizo la uongozi Afrika ni tatizo sugu kweli kweli. Ndio maana naandika hivi vitabu. Na kwa nini nimeandika hicho cha Wanyamwezi na Wasukuma, zile kanuni walizokuwa natumia kabla ya wazungu hawajaja.
Kabla ya wazungu hawajaja. Sawa. Tungependa pia kufahamu, umezungumzia, maana pale umeandika kwa lugha ya Kimombo, umesema the case of Wanyamwezi, Wasukuma, hayo makabila yakiwa yanatoka Tanzania hapa Afrika Mashariki.
Sawa kabisa.
Lakini ni kwa kiasi gani sasa vinaweza vikawa vina ufasaha ama vikawa vinaendana na wakati huu tulionao wa sasa kama tunavyoona jinsi viongozi walivyo?
Okay. Hilo ndio swali ambalo limekuwa nikiuliza. Ni kwamba kwanza kanuni za uongozi zipo, na zile ambazo tunatumia dunia nzima inatumia ni za kutoka magharibi, lakini na sisi tulikuwa nazo, yani wa Afrika kabla ya wazungu kuja, na sisi tulikuwa na hizo kanuni, lakini kwanza hatuzitumii hizo za wazungu, pamoja na hata hizi za jadi nazo hatuzitumii kwa sababu hatuzijui. Amesema mchango wa vitabu wengi ni kwamba hivi hata viongozi sidhani kama wanasoma vitabu vya kweli kujua tu. Wengi ukiangalia viongozi wanatoa maamuzi kulingana na matukio na pressure kutoka nje, labda wahisani au matukio ya, lakini kuona kwamba hivi limekwenda kwenye kanuni fulani fulani inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana nimeona tuweke nieleze kanuni za uongozi walizokuwa wanatumia, kwa sababu Hatuongozwi na kanuni zozote. Ndio hivyo,
Kwa kama ulivyosema kwamba tu ni mtu anaongoza kwa utashi wake.
kwa kufatana na matukio, kufatana na utashi. Na pia nafikiri ni dhana ambazo tulipokuja wazungu, nafikiri walipokuja kututawala, tukapoteza dhana yoyote yote ya uongozi. Watu wanasukumwa na labda na hofu au tamaa, lakini hamna kitu chochote cha kusema kwamba nalenga kufikia mahali fulani, haipo.
Sawa. Tuzungumzie hasa, mtazamaji tunaona angependa labda kufahamu nini hasa kilikuwa ukaona hapa kuna shida hapa, kwa ngoja nije na kitabu hiki ambacho kinazungumzia swala hili. Ukaona kabisa hapa kuna shida, ngoja nizungumzie kuhusu hizi kanuni. Nini hasa kilikusukuma kwa kiasi hicho?
Okay, kuna vitu vingi sana. Kwanza chukulia Afrika tumepata uhuru karibu ni wakati mmoja na nchi za Far East, nchi mashariki ya mbali, Singapore, Korea zinaonekana zinaendelea zaidi, lakini sisi huku hamna kitu kinacho mabadiliko hamna.
Kuna kina Korea ndio.
Sasa najiuliza, mbona wale wanaendelea na sisi huku hatuendelee? Na wote tulikuwa tumetawaliwa. Inawezekana wenzetu walikuwa na maandishi, lakini ni kwamba baada tu ya kuachiwa huru wakaanza kufata vitu fulani fulani mpaka vikawafikisha walipo. Sisi huku watu wanakwenda kama kwa hofu. Okay, sisi tulikuja ikabomolewa kwanza, tulikuwa ni imani fulani za jadi, za imani tu zikaondoka. Elimu yetu ya uongozi ikaondoka, tukabakia kama watupu watupu tu hivi hivi. Kwa mfano leo wanazungumzia sijui silence the guns, kuzima milio ya bunduki, lakini nani wa Afrika ndio tunapigana tu sisi wenyewe, hatuna hata kama malengo yoyote kama hatunayo. Sasa inakuwa ni kwamba hivi hata elimu tuliyoambiwa labda ya dini, mtu anaapishwa, anaambishwa, anasema, anapewa cheo, anaambiwa mimi na hapa ameshika msahafu, Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Lakini atakayotoka hapo kutenda hayaendani kabisa hata na Biblia aliyoshika au Korani. Sasa ni vitu hivyo kwamba labda basi hebu turudi huko nyuma, tulikuwaje? Ndio swali la kujiuliza tu, ndio hivyo. Hebu turudi huko nyuma, kwa sababu kama hapa kila chochote tunacholetewa hakionyeshi hata kama kinatusaidia. Ndio maana nimeona kwamba turudi huko nyuma. Kama ulipotea njia huko nyuma, inabidi sasa labda uangalie nilipotelea wapi. Ndio nani kusudi langu.
Kubwa zaidi lilikuwa hilo. Sawa. Kuna nukta tutaizungumzia kabla hatujakwenda kuizungumzia kitabu. Moja kati ya viongozi ama viongozi ambao wengi ukiwasikia wengi wanasisitiza watu wasome vitabu. Wengine wameandika, mfano kumchukulia Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa ambaye amestaafu, ameandika kitabu chake My Life My Purpose. Lakini anaonekana na anasema pia mwenyewe anasoma, lakini ukiangalia kiongozi kama mbunge Zitto Kabwe pia ni mmoja kati ya watu ambao anasoma, yeye na mkewe na baadhi ya viongozi wengine, siweza kuwataja wote.
Sawa kabisa.
Unaona hatuwaakisi hawa ambao nimewataja, ila anasema kwa ujumla wao. Unaona kweli wale ambao wanasoma vitabu wanatendea haki katika vile wanavyovisoma, ukitazama maamuzi yao, jinsi wanavyoongoza.
Mimi sioni, yani ni kwamba kwanza labda tuseme, ukisema uongozi, kwanza uongozi ni taaluma fulani, wanavyotenda ni vitu vingine vya kitawala wengi tu Afrika nzima. Katika utawala unatumia mabavu, hapa katika uongozi unatumia ushawishi na tofauti zenu zinakuwa ndogo kati ya wanaoongozwa na viongozi, inakuwa timu. Sasa ukiangalia katika tabia ya viongozi wa Tanzania, wa Afrika, hiyo haipo. Yaani sielewi wanasoma vitabu gani, labda wanakwenda wanasoma baadaye baada ya kumaliza, lakini sioni haya reflect na tabia zao zile za kuwa kwamba kwa mfano kukaa, kujadiliana, kuangalia, yani kuchate purpose, tunakwenda wapi na hamna. Angalia uchaguzi katika Afrika. Wakati wa uchaguzi kwa kweli ni wakati wa watu kuuawa. Kwai haipo, lakini soma vitabu vyote, demokrasia na kwendaje, sijui namna vitu vinavyofanywa ni kinyume kabisa na vile vilivyoandikwa.
Ndio maana yangu. Kwa hiyo nafikiri hivi, okay, wanasema wanasoma vitabu, lakini why are we here? Kwa nini tuko hapa? Umaskini ndio umekisiri. Nani jamii zenyewe ziko za ajabu ajabu. Angalia bara lote wanaoua wazungu nani wa Tanzania watakuwa wa Tanzania, wanaoua wa Kongo ni watakuwa wa Kongo, watakaoua wa Kenya ni wa Kenya wenyewe. Why are we here? Ni kwamba hivi hamna uongozi. Kama watu wanasoma vitabu wanavisoma, lakini wanaacha huko huko, haya reflect yanabakia kwenye nadharia.
Kwenye nadharia.
Na tena watu wamekuwa yani hayaingii kwenye utekelezaji, na hayo yote yanakuwa reflected labda hata mpaka vyuo vyetu. Ni kwamba hivi watu tunakuwa na elimu sawa kabisa, tuna elimu sijui nenda SUA watu wanafundisha kilimo, lakini toka nje ya fensi ya kilimo ya SUA watu hawajui kulima. Ndio vitu vyetu. Utakuta watu wanakwenda kabisa kwenye mavyuo wanasoma mambo mengi, lakini hayawi reflected kwenye nani, katika jamii, katika hali halisi. Yani kuna kitu kinaitwa knowledge absorption rate, yani elimu inaingia kwenye system inatumika. Sisi inakuwa elimu tunapomwaga inakuwa kama unamwaga maji kwenye plastiki baada ya tissue, inasambaa tu, haionekani. Ndio hivyo, ndio tatizo.
Ndiyo tatizo anavyosema hivyo mwandishi wa vitabu Jesse Mlimi Mashimi kumradhi, akitoa hapo maoni yake katika swala zima ambalo ameweza kulizungumzia kwa viongozi kuweza kusoma vitabu.
Mashimo.
Kubwa zaidi tunazungumzia ni mchango wa vitabu katika uongozi na utawala bora. Kwa hiyo moja kwa moja sasa tuende tukazungumzie kazi yake ambayo ameweza kutuletea sisi kama zawadi hapa Mlimani, lakini pia wewe mtazamaji ameweza kukuletea kama zawadi uweze kuona ni kwa jinsi gani amegusa maeneo hayo yanayohusu utawala bora, yanayohusu demokrasia, lakini pia bila kusahau uongozi. Mimi nichukue cha kwangu na wewe uchukue cha kwako, tuweze kumuonyesha mtazamaji ni kwa jinsi gani umeweza kuzungumzia sasa hii dhana nzima ambayo iko humo. Kwa tungezungumzia zaidi mtazamaji akikiona kama hivi, baadaye tutakuja kumwambia atakipataje kama hivyo.
Okay. Sawa kabisa.
Nini hasa akitegemea ama kuna nini hasa kabla hajanunua kwa kumuonyesha tu.
Ni kwamba hivi nimeeleza humu kanuni za uongozi, demokrasia na utawala bora zilizokuwa zinatumiwa na viongozi wa Wanyamwezi Wasukuma wa Tanzania, Afrika Mashariki.
Ndio.
Kwanza maneno nani demokrasia labda na utawala bora hayakuwepo, lakini kiutendaji unaona kabisa kulikuwepo na uongozi, kulikuwa na demokrasia na utawala bora. Na kwa nini kwa sasa kuna vitu ambavyo kwanza ambavyo nimevieleza kuhusu Wanyamwezi na Wasukuma. Kitu cha kwanza kabisa wajue hawa ni wakina nani.
Ndio.
Ni kitu ambacho nafikiri wa Afrika hatujielewi. Wanyamwezi na Wasukuma sio makabila. Hawa ni mkusanyiko wa makabila kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya nchi.
Kufahamu hapo.
Kitu cha kwanza hicho kieleweke kabisa. Wanyamwezi na Wasukuma sio makabila kama Wachaga, labda hata Wachaga nao tofauti, labda tuseme Wamasai, Wagogo, Wahehe. Wao ni kweli kabisa, unaona nini? Wanyamwezi na Wasukuma ni mchanganyiko wa makabila yaliyotoka ndani ya makabila mengine kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa mfano, kuna wengine wanaitwa Wasagari, wametoka ni breakaway, ni sehemu ya kabila la Wasagara kutoka Morogoro.
Morogoro kwa maeneo ya Kilosa kwa
Sehemu za Kilosa,
Kimamba Kimamba huko.
lakini Wasagara wakateremka huku chini wakaja wakatokea kule wanaitwa wakawa Wakimbu. Kwa hiyo Wakimbu, Wanyamwezi, Wasagara ni wamoja wale. Kuna wengine ni wanatoka Wazigua, wakaja wakatoka wakaenda huko wakawa wanaitwa Wanyanyembe. Wengine kwa mfano watawala wa Misungwi wanasema wao ni walitoka Ethiopia. Kwa hiyo weko wengi, wengine wametoka Kongo, wengine. Na wale watu wamekuja kwa awamu tatu. Moja, wengine walikuja kama watawala, wakamega ardhi wakatawala.
Wengine walikuja kama wakimbizi na wengine walikuja kama watumwa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ndio ukisema, ndio maana nimesema Wanyamwezi na Wasukuma. Pili, haya wala hawana majina. Mnyamwezi maana yake ni mtu anayekunya mwezi, linaeleweka kabisa.
Ndio.
Maana hawa ni jina walilopewa hao watu walipokuwa nakuja huku kama mashariki huku kufanya kazi na Wazaramo, yani kufanya biashara zao, kwa sababu mwezi unatoka magharibi, unapotoka wanasema Wanyamwezi. Kwa hiyo ni jina la utani. Linakuja Sukuma. Sukuma labda kwa makabila mengine hawajui, haijulikani, lakini Sukuma kwa watu wa Nyamwezi au wale wanaotoka Tabora, Shinyanga na sehemu zingine za Mwanza ni kaskazini.
Mwanza.
Kwa hiyo Wasukuma maana yake ni watu wa kaskazini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hivi hawa waliokuja, mtu aliwakuja wanakuja kufanya biashara huku pwani, wakawa wanasema Wanyamwezi. Weze mtu ametoka labda Mwanza, ametoka Shinyanga, wapi, wao atamuona tu Mnyamwezi. Si ukifika kule kwao wanajiita hawa Wasukuma na wengine Wadakama, yani wa kusini. Ndio basically ndio hivyo, lakini mchanganyiko wa kama hivi. Sasa hilo ndio kwanza kuliweka hivyo. La pili, sasa hawa watu ni mchanganyiko wa makabila, lakini waliishi kwa amani, walikuwa na utamaduni wa kuminitiate, yani kumuingiza katika jamii, yani kulikuwa na elimu fulani kabisa waliokuwa wanatoa. Ukifika jana ni umri fulani unabidi uende ukafundishwe mambo kama ya uraia. Ndio hapo ndio kukatokea, kulikuwa na misingi kabisa inayojulikana ya kwenda kufundisha, na ndizo hizo nimezieleza
Umezielezea humu ndani katika sehemu mbalimbali.
katika sehemu mbalimbali.
Sawa. Tuzungumzie kwanza, huwa wanazungumzia kuhusu muda mwingine lile ganda la nje tunaita lile, kwa lugha ya kimombo wanaita cover. Lenyewe huwa linaeleza, linakuwa na ujumbe fulani katika jamii. Wakati wewe unaandaa hii aina yako hii ya mbele, kama ambavyo tunamwona mtu akiwa ameshika, unaona upinde, kuna mshale na hivyo alivyovaa kiasili, huku ana podo ya kuwekea. Ulikuwa unafikiria kutoa ujumbe gani, ama ulikuwa unafikiria kutoa ujumbe wote, ama hakuna ujumbe kabisa?
Hapa kuna ujumbe tena katika zana hizo ambazo nimesema kanuni hizi. Kanuni ukiingia kwenye kitabu chenyewe ukaanzia sura ya 8 mpaka ya 13 nimeeleza kanuni walizokuwa wanatumia.
Na tatu.
Sasa moja ya kanuni hizo nimeiweka hapa katika picha hii. Picha
Hata tungemuonyesha na mtazamaji aone.
inaonyesha demokrasia. Yaani ni picha ya demokrasia ukielewa walivyokuwa. Ni kwamba hivi katika kanuni wanasema kwamba hao watu walikuwa wanatembea sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki.
Ndio.
Uganda wamefika, sijui Kenya, wapi, Komoro, nani, Somalia, walikuwa wanazunguka sehemu nyingi sana.
Ndio.
Hao watu hawana dhana ya ukabila. Na labda inawezekana, labda tu inaweza ikatusaidia kwamba hivi Watanzania hatuna ukabila. Kwa sensa ya mwisho tuliyofanya, kwa watu watatu mmoja alikuwa anatoka mikoa ya huko. Kwa hiyo tunaweza kusema tu a third, roughly moja ya tatu wanatoka mikoa ya huko. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba hivi na hawa watu hauna ukabila, kwa sababu nitakueleza ni kwamba hivi ulipokuwa unaondoka mpaka hivi sasa, mpaka sisi hapa wazee, unapotoka kule nyumbani unaambiwa katika haya unayofundishwa ni kwamba hivi watu wanakaa wako katika makundi manne tu. Moja ni ndugu zako, wengine ni marafiki, wengine ni wapita njia ambao unaweza ukafanya biashara nao, na wanne ni adui.
Naam.
Kwa maana hiyo sasa
Kinachoonekana hapo
kinachoonyeshana hapa ni kina tafsiri katika kwa misingi hiyo ni kwamba huku katika utawala mti kwenye upinde ni law of opposite, wanaita sheria.
kina tafsiri gani hasa?
Upinde una sehemu mbili, kuna mti na kamba.
Ndio.
Mti ni sehemu ya mtawala, kiongozi.
Kiongozi.
Kamba Ni wale wanaotawaliwa. Kama ni ndani ya familia, mti ni baba, mama na watoto ni kamba.
Ndio kamba.
Mshale ni mawazo. Hao watu wakikaa pamoja ndio wanatengeneza serikali. Na hayo mawazo yanatoka kwa watawaliwa yakielekeza.
Ndio.
Na mwindaji huyu ndio kiongozi.
Mwenyewe.
Huyu naweza ukamsema huyu ni kiongozi, waziri, nani. Ni kama mwindaji. Analenga, anatembea na upinde. Akiwa na upinde, anakuwa anapotembea kama ni mwindaji atakuwa anashika pinde pamoja na mishale michache, labda miwili mitatu. Lakini huku nyuma atakuwa na podo la mishale ambayo ni mgongoni. Mgongoni ni kwa mtawaliwa, huku mbele kwa mtawala. Kwa maana hii, huyu mtu, hii ni demokrasia. Akitaka anapolenga ndani mawazo yanatoka kwa, anaweza akawa na yake machache, lakini mengi yatatoka kwa watawaliwa.
Watawaliwa.
Ndio concept yao. Kwa hiyo hii ndiyo dhana yao ya demokrasia.
Ya hiyo picha ambayo umetuonyesha hapo. Na mtazamaji, nizidi kwa kukumbusha kwamba hujachelewa, kipindi ni Books and Beyond kinachoangazia waandishi mbalimbali wa vitabu na maandiko mbalimbali ambayo tunapata bahati sisi kukuletea hapo mbele yako, na wenyewe ndio tunapata bahati ya kuwaalika na kutueleza masuala kama hayo. Leo tunazungumzia mchango wa vitabu katika uongozi na utawala bora, na hii mada imetokana na kitabu ambacho ameandika Jesse Mashimi kinachozungumzia kanuni za demokrasia, za uongozi, lakini pia bila kusahau utawala bora. Kwa sasa mtazamaji, tuende tukapumzike kidogo, halafu baada ya muda mfupi hivi tutarejea kwa ajili ya kuzungumza zaidi hapa na mwandishi wetu. Tafadhali endelea kututazama.
Tangazo: Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao, yani online. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE, au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Masomo yanatarajia kuanza mapema vyuo vitakapofunguliwa, na ili kujiunga, waombaji wanatakiwa kuingia kwenye website ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 2020. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hekima ni uhuru.
Mtazamaji wetu, tumetoka katika mapumziko mafupi. Tukushukuru wewe kwa kuendelea kuwa nasi, kwa sababu umekuwa nasi kuanzia hapo tunaanza mpaka sasa tuko kati hivi tunaelekea kutamatisha. Nikukumbushe tu kama unajiunga nasi, tuko na Jesse Mashimi, tunazungumza naye katika mada inayohusu mchango wa vitabu katika uongozi na utawala bora, na hii inatokana na kitabu chake ambacho amekuja nacho, chenyewe kinaitwa Africa's Principles of Leadership, Democracy and Good Governance. Yani kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba ni zile kanuni za uongozi, demokrasia pamoja na utawala bora, hasa yeye akichukulia jamii ya Wanyamwezi, Wasukuma wanaotoka Tanzania hawa Afrika ya Mashariki, na akiwa amefafanua kwa undani kabisa kuhusu asili yao na vitu kama hivyo. Kutokana na hiki ambacho umekiandika sasa, unahisi kwamba kwa namna fulani watu wakasoma, ama kama kuna viongozi wanatutazama, ama kuna watu wana ndoto za kuwa viongozi, wakisoma hii kinaweza, unahisi kikamtengeneza kiongozi ambaye yuko vizuri, atakuwa na utawala bora, kutakuwa na demokrasia?
Mimi naamini hivyo.
Ndio.
Naamini hivyo. Ama sivyo nisingeandika kitabu.
Ndio.
Ni hivi. Kwanza nataka watu wajitambue. Nimesoma kulikuwa na tangazo, kuna tangazo fulani wanasema historia ya Tanzania imeanza tulipopata uhuru na nini. Kwanza nataka tutambue kwamba hivi historia ya Tanzania haikuanza baada ya uhuru. Sisi tumekuwepo tangu hata wazungu hawajaja. Kwanza tujitambue hivyo, na watu watoe maamuzi kulingana na kanuni fulani fulani. Hatukuwa tunafanya kama tulivyo hivi sasa.
Ndio.
Ni baada ya kusoma hiki kitabu Ndio labda watajua kwamba hivi kumbe tunakwenda kwa kanuni. Hujiutokei tu ukaamua tu unaanza kutoa maamuzi tu yasiyo na mwelekeo. Lakini ndivyo wenzetu walivyokuwa wanafanya. Na kitu cha thamani kabisa, kwa mfano anakuambiaje? Nikupe mfano tu wa kanuni ya, na Nyerere alikuwa anaisema sana, serikali ni moto.
Ndio.
Hii ni kanuni, nimezieleza kanuni nyingi. Serikali ni moto.
Ndio.
Wanyamwezi na Wasukuma, mtoto anapozaliwa siku ya kupewa jina, miaka baada ya siku 7, kanatolewa nani, kanaelezwa kwamba hivi wewe ulitoka juu, ukapitia mashariki, ulitoka huko ukapitia mashariki, yani jua linapochomoza, na unapita hapa duniani kuelekea mashariki na magharibi. Na dunia hii katika mafunzo yao nakwambia hii ni dunia ya giza na baridi. Ili uweze kupita hapa duniani unahitaji moto.
Ndio.
Yaani kama mahali popote unahitaji unapita gizani, si lazima upate moto. Na kwenye baridi unahitaji kuota. Nakwambia kiongozi ndio moto. Kiongozi anakuwa na roho ya simba. Wanasema kiongozi ni simba, na simba ana damu ya moto. Kiongozi, kwa maana hiyo, kiongozi ana sifa za moto 5. Kwanza anatoa mwanga, yani anajieleza watu akizungumza, huyu anaeleweka.
Na hii hapo ya kupika chakula inakosekana kweli?
Ngoja tuendelee. Ya pili, anatoa joto, anatatua matatizo.
Ndio.
Mtu akiwa na tatizo unajiona kwamba hivi yaani ukiwa na tatizo unaweza ukapata na hofu, unakimbilia kwenye moto.
Ndio.
Kwa hiyo ukikimbilia serikali kwa kiongozi anakutatulia. Pili, tatu, moto unaunguza.
Tatu hiyo. Ndio.
Kiongozi mwenye uwezo anaadhibu uhalifu. Huwezi ukawa kiongozi mtu anafanya mambo ya kipumbavu pumbavu tu
Unawachekea.
unachekea. Haipo. Serikali lazima ifanye hivyo. Ya tatu, ya nne, serikali inatisha.
Ya nne, ndio.
Ukikoka moto porini, wanyama lazima watakimbia. Ni kwamba hivyo inatisha maadui. Huwezi ukawa unafanya kazi unabembelezana na maadui. Na nimekwambia kwamba hivi dunia wao ni mpangilio mzuri tu kwamba wanadamu unaweza ukawa classify, kuna ndugu zako, rafiki zako, wapita njia na maadui.
Ndio.
Kama una serikali inafanya kazi, lazima kwanza itishe maadui, wasije wakaanza kukuchezea chezea. Ya nne, serikali, ya tano, serikali inajisafisha.
Ya tano ya mwisho.
Kama ni moto, ukiweka mauchafu kwenye moto unatoa moshi. Moshi huu unaofukuza watu wa moto, watu wanaukimbia. Serikali inayofanya kazi, watu hukimbilia kwenye serikali, yani kwenye serikali yao.
Kwenye serikali yao. Sawa.
Sasa wanaanza kuikimbia, hiyo sio serikali.
Hiyo sio serikali.
Sasa kutoka hapo ndio unaanza sasa, je, inapozimika kunatokea nini? Kuna mambo mengi tu humu.
Kwa yote amezungumziwa humo, mtu akihitaji basi aweze kupata nakala yake.
Sana kabisa.
Ningependa kwa dakika tulizonazo, tukiwa na dakika kama 3 hivi, sasa uanze kuwaelezea hicho kitabu kinapatikana wapi, mtu akiwa anakihitaji, akitaka kama kukupata labda atashindwa, maana sasa inawezekana ameona, lakini sasa akija hapa Mlimani TV akana, lakini huko alipo saizi mambo yameendelea, anaweza akakutafuta au akafanya chochote kuhusu hicho kitabu.
Okay.
Kinapatikana vitu maduka kama ya vitabu wapi, vipi, kuhusu mawasiliano na vipi, unaweza kuzungumza nao hata kwa dakika moja.
Okay. Basi kwa mawasiliano kwanza niseme mtu anaweza akanipigia kwa simu, namba inapatikana ni 0657 73 73 86 Tigo. Unaweza ukanipata wakati wote. Kwa Dar es Salaam hiki kitabu kinapatikana TPH nani pale nani Samora Avenue TPH, Tanzania Publishing House na House of Wisdom Samora hapo hapo kigorofa ni mezini.
Samora Avenue, ndio. Ndio.
Pia kinapatikana hapa Kijitonyama karibu na shule ya msingi ambapo kunaitwa kuna supermarket. Ukifika tu hapo shule ya msingi Kijitonyama. Na vingi, na Dodoma kinapatikana kwa mtu mmoja anaitwa Dr. Giunda, ana Benjamin Mkapa, na anaweza akakupatia.
Ndio.
Anaweza kupata kwa maeneo kama hayo pia. Lakini pia malengo yako vifike katika maduka ya vitabu mengine.
Ni malengo yangu, sijapata tu madistributor wengine wakitaka kuapply, hata wanaotaka kushughulika nayo itakuwa vizuri tu. Kwa hiyo tuwasiliane kwamba tutaweza tukafanya mpango wakawa na distribute.
Sawa, sisi tunashukuru, lakini sisi kama Mlimani ilikuwa iko haja zaidi ya kuwa na kipindi kama hiki ili kuweza kuwafanya watu waweze kusoma vitabu kama hivi, waweze kufahamu.
Sawa kabisa.
Tungependa uzungumzie kwa uchache hata dakika moja umuhimu wa kusoma vitabu kidogo. Unawashauri nini watu ambao hawana kawaida hiyo?
Ni kwamba hivi elimu dunia inatupita. Ni kwamba hivi usipokuwa na utamaduni wa kusoma, maana yake uwezo wako wa kufikiri utakuwa ni mdogo. Katika dunia hii kuna ngazi tatu za kufikiri. Moja, unazungumzia maswala ya watu tu. Unaingia kwa mfano bungeni, mtu anasema, mtu anatoa hoja, baada ya kujibu hoja unazungumzia yeye. Wengine wanazungumzia maswala ya matukio tu. Na ya tatu ya mwisho, wenye uwezo wanaofanikiwa wanazungumzia maswala, concepts, ideas. Lakini kwa sababu ya kutokusoma watu hawapati dhana sahihi. Kwa mfano ukisema utawala bora, haelewi. Lazima inabidi usome tu vitabu uelewe. Na hao watu kwa mfano hawa wajadi wenye mwezi wa Sukuma walikuwa na yaelewa haya, na ndio maana walikuwa nakwenda kufundishana. Mimi ndicho ningesisitiza watu wawe na uwezo, yani wapende elimu. Na huko zamani nakumbuka imeanza hii shule kwenye miaka ya 50, tulikuwa na shauku ya elimu. Mimi nakumbuka nimeingia mid secondary school, kulikuwa na library, class library. Vitabu vyote ilikuwa
Maktaba ya darasani hiyo.
maktaba ya darasani. Watu tulikuwa tunasoma. Sasa siku hizi siwaoni wa vijana wanasoma.
Basi itakuwa nayo ni changamoto kwa watawala kuweza wamekusikia, maana yake wanaweza wakalitendea kazi kama ambavyo wameweza kukusikia hapo. Sisi tukushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, jina lake ni Jesse Mashimi. Tumezungumza naye hapa katika mchango wa vitabu katika uongozi na utawala bora. Tulianza naye hapo awali, tukafika naye kati na sasa tuko tamati, tukitamatisha kipindi cha Books and Beyond. Tukizungumza naye hapa mambo mengi zaidi, bila shaka utakuwa umeweza kufahamu. Sisi hatuna la ziada kutoka Mlimani TV, tunakutakia tu utazamaji mwema kabisa wa vipindi vinavyoendelea. Langu jina mimi ni Hamisi Christopher. Mpaka wakati mwingine, naagana hapa na mwandishi wetu Jesse Mashimi, na hiki kitabu tunakiweka hapa, watakionaona watakumbuka pia.
Asante sana.
Kwa hiyo sisi tukushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Haya, asante. Kwa heri mtazamaji.
Asanteni sana. Haya.